Wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, hatuchagui sura ya mtu, hatuchagui kabila la mtu, hatuchagui dini ya mtu wala jinsia yake. Tunachagua maendeleo yanayotatua changamoto tulizokuwa nazo. Tunapokuwa na changamoto ya barabara, tunapokuwa na changamoto ya afya, upatikanaji wa huduma bora, tunapokuwa na changamoto ya elimu ya watoto wetu kupata elimu katika mazingira bora, tunamtafuta mtu anayetokana na sera imara, anayetokana na uwezo wa chama chake, tunampa dhamana ya kuwa sauti na mtetezi kwa kuyatekeleza yale tuliyokuwa tuna tatizo nalo. Ndio maana hapa Mheshimiwa mbunge kaeleza, si mipango, kaeleza mambo yanayofanyiwa kazi. Alipotaja barabara ya Bujora ya kwanza milioni 400 zilitolewa na mpendwa wetu Magufuli, tuliona hatua zilizofanyika. Ya pili, mama yetu mpendwa mwenyekiti wetu wa chama taifa akatoa pesa zaidi ya bilioni 1, na sasa mbunge ametuhakikishia ya kwamba taa na barabara imekaribia kukamilika au iko mwishoni kuanza kutumika. Kazi yangu mimi kama mwenezi ni kuwauliza tu wana Kisesa, aliyosema mbunge juu ya barabara, juu ya miradi ya maji, juu ya elimu, juu ya afya, tunaafiki ni kweli? Naomba mikono yenu juu. Yale aliyosema yako yaliyokamilika, lakini yako ambayo yako kwenye hatua za kukamilika na yako ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi. Hiyo ni dalili njema ya kwamba ilani katika jimbo hili na wilaya yetu ya Magu inatendewa haki. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni, kama chama hiki kiliahidi na kinafanya kazi ya kutekeleza ahadi kilizozitoa, niwaombe tuendelee kukiamini, tuendelee kukiunga mkono. Chama hiki hakiwezi kufanya kazi ya Mungu ya kukamilika kila kitu. Hata hapo ulipo kuna mahala wewe unamkosoa Mungu na kusema kwamba hili angelifanya vile, hili lingefanyika hivi. Na wakati mwingine kuna watu unaona wamefanikiwa, lakini angelikuwa mapenzi yako usingetamani wafanikiwe. Kama Mungu mwenyewe tunamlalamikia, yawezekana tukakilalamikia na Chama cha Mapinduzi. Lakini faraja nionao kwa chama hiki, ndio chama pekee chenye uwezo wa kuwa na sifa tatu ambazo hizi sifa hazipatikani kwenye vyama vingine. Sifa yake ya kwanza ni chama kinachokubali kukosolewa. Sifa yake ya pili ni chama kinachokubali kujirekebisha. Sifa yake ya tatu ni chama kinachokubali kubadilika kulingana na mazingira na mahitaji ya wakati husika. Ndio maana nyinyi mtakumbuka mimi kwetu nilikuwa napita hapa Kisesa kwenda Kolomije kwa baskeli. Hapa hakukuwa na barabara ya lami inayotuunganisha kwenda Usagara. Ukweli si kweli? Hata ile roundabout kubwa tunayotamba nayo hatukuwa nayo. Ujenzi wa reli ya standard gauge hatukuwa nayo. Chama kimefanya nini? Kimekubali kubadilika kutokana na mazingira na mahitaji ya wakati. Hizi shule ambazo rais wetu kaleta pesa kwa sababu ya ongezeko la watu, shule moja haitoshi, ya pili haitoshi, hayatoshi, serikali hii ya CCM ikakubali kubadilika kulingana na mahitaji ya wakati. Tukaletewa pesa, tumejenga madarasa na watoto wetu wanaenda shule. Kama vile haitoshi, idadi ya watu Kisesa tuliokuwa nao miaka 10 sio tulionao sasa. Mimi nafahamu hapa babangu mdogo marehemu Mabina, mnajua anakaa wapi? Ni babangu mdogo yule. Idadi tulionao sasa hivi sio ile tuliokuwa nao miaka 10 iliyopita. Maana yake nini? Hata mahitaji ya maji yameongezeka. Ndio chama pekee yanatokana na mazingira. Lakini hatukatai, wako watu wazembe, wako watu wana rushwa. Ni jukumu letu kama chama kuendelea kuimulika serikali na kuisimamia kikamilifu, ili pesa ya mwananchi anayelipa kodi, pesa ya kiongozi wetu anayeitoa kwa ajili ya maendeleo iwaletee tija wananchi wa hali ya kawaida. Nimalizie kwa kusema hapa tulipo wote, inawezekana tukawa tunajiuliza, hivi chama hiki kitaendelea kutoa kadi za zamani au kinatoa kadi mpya? Kuna wenye haya maswali? Katibu wetu mkuu Comrade Chongolo ametoa maelekezo ifikapo mwezi wa pili mwaka 2024 chama kianze kuwapatia wanachama kadi mpya za kielektroniki. Na mara mwisho wakati tumekaa kwenye kikao, aliagiza idara ya organization iharakishe mchakato huo na kuhakikisha kwamba wanachama wanapata kadi mpya, kadi ambayo tutalipa wanachama wetu na tuko na fahari ya kuwa mwanachama wa CCM. Wale wengine ambao mnapenda vile vyama vya watoa taarifa, watakapokuja kwenu na taarifa pokeeni, lakini nisaidie kuwauliza tu, hiyo taarifa ni ya ukweli au ya uongo? Akisema ya ukweli, mwambie tunaiomba, tutampelekea Makonda mwenezi akatafutie majibu. Na sisi kama ni ya ukweli, na waahidi mbele yenu ndugu zangu wana Kisesa, tutaifanyia kazi. Wote tutajenga nchi moja, wote ni watoto wa Tanzania. Yawezekana wakawa na mawazo mazuri ndugu zetu wa vyama vya watoa taarifa, hawa kaka zangu wakina Mbowe, wakina Tundu Lissu, wakina nani, yawezekana wakawa na mawazo mazuri, tutayapokea mawazo yao, kwa sababu tunaye Rais Samia, mwenyekiti wa chama, aliyesema anataka nchi iwe na umoja na kila mtu ana haki sawa, na ndio maana karuhusu mikutano ya hadhara. Changamoto tu waliopata ndugu zangu, wameishiwa mafuta ya helikopta, nami nimewaombea Mheshimiwa Rais awape mafuta ili waendelee na mikutano ya hadhara. Mimi najisikia vibaya kuwa natamba peke yangu. Ningefurahi zaidi kuona na vile vyama navyo vina mikutano, tutwangane hasa hasa kwenye majukwaa. Ale ana lebo mwene. Lolomu wanje ulecheza mpira ule mpira ule mwene ukwete kinehe. Uyo tula mwene kila ocha kwigoli oshoka ozunguka ukono kabu. E ana leno kabule. Sasa hivi nachoka bure kwa sababu sina wa kushindana nao. Wale ndugu zangu wako hoi, wako chali, sio watanyanyuka lini. Lakini ningetamani niwaone kwenye ulingo ili niwaonyeshe kwamba kanda ya Ziwa ilizaa mwanaume kweli kweli. CCM oye! Na nimewaambia jana pale mjini, kuanzia Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu, Mara, Shinyanga, Tabora mpaka Kigoma, mtoto wao ndio msemaji wa CCM taifa. Maana yake akitokea mtu anaipinga CCM, kwa kifupi anampinga mtoto wao. Itakuwa na picha nzuri hiyo. Oko kaya yangu lenema. Kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan katukabidhi chama tukisemee, tuseme mema ya chama, kama mapungufu ni ya watendaji na hakaya alenzengo makagayaga bale hoili akaya bale hoili bale hoili nuloka mwina hela toshosha. Siku moja marehemu Mabina alikuwa ananisimulia jambo. Alimpa fundi hela kwenda kununua oili ili abadilishe oili kwenye gari. Sasa asubiri kuona oili imebadilishwa, haijabadilishwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akamuuliza, bwana, mbona hii gari haijabadilishwa oili? Yule jamaa mmoja anasemaje? Hivi jana usiku ulisikia zile kelele mzee? Akasema eh. Usiku ulisikia zile kelele? Akasema ndio. Kulikuwa na mwizi, kulikuwa na nani? Akasema hapana, tulikuwa sisi. Mlitokea wapi? Benge la kungwa kuno. Kashaki mwane hela kachingwaka. Kwa kuna watu hata kwenye familia wapo, ukimpa pesa sio mwaminifu. Hata kwenye mahusiano watu wapo wanaahidi mambo kwa wapenzi wao hawafanyi. Wangapi waliahidiwa kuolewa afu wakaachwa? Wakina dada oye! Wakina baba wangapi tulioahidi kuwaoa hatujawaoa? Wakina baba oye! Sasa kama kwenye familia au kwenye mahusiano wako watu ambao si waaminifu na watekeleza ahadi zao, inawezekana pia hata ndani ya serikali tukawa na watendaji ambao si waaminifu kwa mali za umma. Hao chama kitaendelea kuwamulika. Tunataka uadilifu uliotukuka. Ukienda kwenye hospitali uhudumiwe kikamilifu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.